Mtazamaji wa Mapi African Channel, uko na mimi Mapinduzi Mtembezi. Sasa tumefika eneo lenyewe kabisa ambalo maji ya moto yanatoka huku chini. Hapa ni Songwe katika wilaya ya Mbozi, kijiji cha Nanyala. Nanyala, hapa ni maji moto. Mtaalamu hapa ameniambia maji haya mtaalamu amesema na centigrade ngapi?
77.
Nyuzi joto za centigrade 77. Hapa unaweza ukachemshia mayai, na pale tumeona kuna shimo pale la taka lile limejengwa lile, kuna maganda mayai.
Ndio.
Kwa watu wanakuja na tia hapa anachemka, yanaiva.
Chemka inaiva.
Okay. Na unaweza ukaona mtazamaji, upande wa pili huku maji yanakotiririka humu kuna mvuke kabisa, kuna mvuke ambao unapanda. Kwa sisi hapa tunaona, wewe sio unaweza kuona, lakini pia mtaalamu umesema huu mvuke unaonekana vizuri zaidi asubuhi kukiwa na nyakati za asubuhi sana.
Wakati za asubuhi sana. Bado jua halijachomoza.
Aha.
Yaani ukungu unajaa hapa pote hapa.
Okay.
Sasa huko
Ah.
yaani
Nyakati za asubuhi mtaalamu hapa ananiambia kabla jua halijachomoza hapa kunajaa ukungu. Ukungu unajaa huku, kwa hata mtu ambaye yuko upande wa kule huwezi ukamuona. Haya maji na ule ni mto gani? Mto Songwe ule.
Songwe.
Ah, kwa ndo unakwenda mpaka kwenye barabara ile ya kwenda Zambia. Aha. Okay. So hizi pointi za maji moto hapa ziko kama ngapi? Maana kuna ambayo iko kule, kuna hii hapa, ziko kama ngapi?
Hapa kuna chemchemi za maji ya moto nyingi sana ambazo zinaweza kupita 1000.
Ah, okay.
Ni nyingi sana na zote zinatoa maji ya moto.
Okay.
Lakini kuna ambazo hizi ndio kipaumbele zinatoa maji mengi na yenye pressure kali.
Aha.
Hizo zingine ni ndogo ndogo.
Ni ndogo ndogo.
Ndogo ndogo.
Ah, okay. Kwa hii pia pressure yake naweza nikasema kweli ni kali na mtazamaji usifanye mchezo. Maji haya ni ya moto na yanatoka kwa pressure ambayo ni kubwa kwa hapa. Na mtaalamu ameniambia nisijaribu kwenda mbali huko kwa sababu chini humu kunaweza kukadanganya, naweza nikakanyaga kule, kumbe chini kuna mwamba mlaini au kuna maji haya ya moto nikazama huko.
Ndio.
Okay. Lakini naweza nikajaribu kufika hata pale hivi. Nikidondokea huko bila shaka nitakuja kuniokoa. Sitaenda mbali zaidi, inabidi niishie tu hapa. Nisije nikapotelea huku, kuna watu wananitegemea.
Yaani ni kweli.
Na watazamaji pia wa channel hii wanategemea niendelee kuwaletea makala hizi za Kiafrika. Kwa hiyo mpaka sasa kama zimeanza kulailika hivi.
Yaani hapo hadi kiatu kitaiva.
I say. Aha. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yako huku Afrika, na hii ni sayansi tu, sio mambo ambayo hayaelezeki, yanaelezeka kisayansi. Kwa hiyo tutatoka hapa tutaenda sehemu nyingine huko kwenda kuogelea. Ameniambia pale chini kuna kibanda pale.
Ndio.
Pale umeniambia watu wenye fangasi za miguu wanaweza kuja kule tena kuna safi. Miguu na fangasi za miguu na nini. Mtaalamu hapa mwenyeji wa eneo hili na mwelekezi wa maeneo haya ananiambia wadau wanakuja pale, kuna kibanda kina mabati fulani pale na kuna sehemu kama wamejenga. Kwa unafika pale unatia miguu kama una shida ya fungus.
Ndio.
Tukatie na sisi kama hauna shida kwani kuna tatizo.
Haijalishi wewe una tatizo sio na tatizo, wewe unaweka tu miguu yako maji.
Ah.
Sababu kuna fangasi zingine inaweza ikawa haionekani lakini ipo.
Okay.
Wewe unaiangamiza kabla haijaanza kufanya madhara.
Ah.
Ndio.
Ngoja tukatie maji pale. Tukatie miguu kwenye maji pale.
Sawa.
Ngoja tukatie miguu pale mtazamaji. Hakikisha tu una subscribe, una like na una comment. Na ukiwa na swali tuandikie hapo kwenye comment, hakikisha kialama cha kengele unakibonyeza. Tukutane katika makala nyingine tukitia miguu kule kwenye maji moto.